Hii ni Mtoro TV.
Wameshamaliza. Kuna wengine hawaonekani hapa mpaka Ijumaa. Hapa haujakaa msikitini saa 1:30 bado. Kwenye mpira tunakaa dakika 90, saa 1:30. Ukiangalia mechi 9 ni dakika 900. Ukigawa kwa 24 utapata siku ngapi umeangalia mechi? Zinakuja kupigwa na dakika 10 10 ulizokaa msikitini. Umeswali Ijumaa 10, 10 mara 10 dakika 100. Ukigawa kwa 24 unapata siku 3. Kwenye mechi umekaa siku 8 mpaka 9. Nakupa mahesabu ya haraka haraka ili ukitoka hapa ujue usipoteze muda. Muda unaondoka na sisi tunaondoka. Innaka mayitu wa innahu mayitun. Huyu aliambiwa we mtume ni maiti, hajaiba, hajazini, hajasema uongo, hajatapeli, hajafanya madhambi kama unayofanya mimi na wewe, lakini kaambiwa innaka, wewe maiti. Hebu fikiria ambaye Mungu amemsafisha kaambia maiti, wewe na mimi. Hii sisi ni bodi tu, lakini sisi ni maiti watarajiwa. Hesabu inaanza kaburini. Ukiingia kwenye manandani, hesabu ndio inaanza. Uliwahi kupata milioni 3 katika biashara zako? Hebu tuambie, kabla hujakutana naye Mola, ulimpa ngapi Mola wako? Unaweza kujikuta ulikuwa na milioni 100 CRDB, milioni 50 CRDB. Siku ya hesabu katika milioni 50 Allah umempa 15,000. Wewe unampa Allah 15,000 na milioni 50 benki. We vipi wewe? We vipi wewe? Ndio maana sisi Allah akutujalia utajiri. Allah haja. Sasa mimi unafikiri ningekuwa tajiri inawezekana mimi nisingefanya kazi ya dini. Allah akaona anipe umaskini nifanye kazi yako. Na kuna watu katika kazi ninayoifanya na haba ya Waislamu wapo wananitukana. Mazinge hajasoma, hajui asome vizuri Qur'ani, anakosea kisra. Eti nakosea kisra. Hii wewe ingia kwenye YouTube. Alafu wale mimi huwa sina mpango nao. Mimi naona watanipotezea muda. Sasa subiri wewe uliyesoma, alafu ukaona kuna wanaume wamekuwa wanawake, hujawahi kuwaambia, tuone kama elimu yako itakufaa siku ya Kiyama. Wewe si umesoma? Kuna wanaume wamejibadilisha wakawa wanawake. Una elimu wewe, hujawahi kuwaambia hata siku moja. Mimi niliokosea kisra, nimemuingizia Allah watu zaidi ya milioni 2 na laki 3. Nilikosea kisra, lakini Allah nimemuingizia watu. Utasikia Mazinge kakosea shada. Sasa wewe shada ndio mpaka uingie YouTube. Si unaniita tu share hapo ulikosea shada. Mimi nakuelewa. Hata mtume alitaka kukosea, alitaka kuharamisha asali, Allah akamwambia hapana, usifanye hivyo. Wewe ushawahi kuona wachungaji wanatukanana? Watukanane wachungaji, wana akili. Tunatukanana sisi, tunaitegemea pepo ya inshallah. Tutakwenda peponi siku hiyo, mtume atatuombea inshallah. Sisi lazima tupigane kiatu. Sheikh alikuwa anasema hapa umoja. Umoja, wallahi umoja. Nyie Waislamu, mimi naenda kuthaminiwa tena watu waliosilimu. Wanasema Sheikh Mazinge, tunataka tukupe taarifa, wewe ungekuwa ni Mkristo. Yani wallahi wewe acha tu, sijui Ukristo ungefika wapi. Na mimi naambia hapa awe mtu Mkristo wala wakutegemea hapa hayupo. Nyie si mnajua? Nyie mnajua kazi hapa. Maandamano ya Dibagula sisi ndio tulianzisha msikiti huu wa Idrisa hapa. Sheikh, unakumbuka? Nikasimama nikasema lazima tutaandamana. Hao jamaa wa hapo Msimbazi wote walijaa hapa. Tukapanga tukaondoka Kariakoo nzima, tukawa tunapigania mabomu, tunamtetea Allah. Allah katukanwa, mtu kafungwa Kariakoo nzima. Wakija huku tunakimbilia huko. Kitukia, wakaja wenyewe kutoka huko wakapiga mabomu pilipili, tukaambia jamani, haya sio. Haya sio, hapa kila mtu atawanyike. Inafika saa 9 tunaambiwa Dibagula kaachiwa. Tumetoka mbali. Maandamano ya kuvaa hijabu nani?
Sisi hapa tumeyabuni, tukaambia watu watavaa hijabu. Waziri wa afya alikuwa Kapuya, watu wakaingia barabarani, watoto wenu wanavaa hijabu. Wewe unakuja kuniambia Mazinge ya juu? Ah, jamani basi, basi hata hivyo. Hela mtaki kunipa. Basi nikifanya kazi ya Allah mnanisema. Ah, jamani nioneni mtaniua. Wallahi mtaniua. Mimi sina lolote, si chochote. Nataka nimuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sisi tuliobaki tufanye kazi ya Allah, mwisho tuombe dua na Allah tumuombe atukutanishe Ijumaa inayokuja. Kwani unafikiri wachungaji wanaishije? Mwamposa. Mwamposa. Yule namtaka yule. Lakini ananikimbia, haki ya Mungu. Siku ukisikia kuna mdahalo kati ya Mazinge na Mwamposa, usikose. Si anajifanya mtume. Nataka nikaujue utume wake. Kakutana naye na Mungu wapi mpaka akampa utume anayetuongopea? Eti mtume Mwamposa. Mungu anaweza kufanya upuuzi wa namna hiyo? Si upuuzi. Anampa mtu utume hata kuoga janaba hajui. Si upuuzi huu? Kuna yule mzee naye yule mdengereko. Wacha huyo. Kuna mdengereko mmoja hapa. Kuna hii wilaya kama unaenda Mtwara, wilaya gani kwa hapa? Mkuranga. Kulikuwa na mtume pale. Mzee mtume mwenyewe anaitwa sijui Selemani yule. Anasema siku moja nilikuwa nimelala nikaona Jibrili amechana dari akaniita ya Suleiman. Nikaitika Rebeka. Akasema kuanzia leo mtume akamwambia wewe mzee njaa itakuua. Yaani wewe Jibrili aje kwako wewe na michale, acha njaa. Lima viazi wewe mzee unautafuta moto. Yuko Mkuranga hapa. Na Kishki alikwenda. Na Kishki alikwenda akamwambia naomba habari ya utume wako. Njaa. Na mtume anasema ukiona watu wanaanza kudai utume basi ni dalili ya kiyama. Inshallah tieni nia kwanza, ombe dua inshallah. Inshallah ikhlasi moja kwa ajili ya wazazi wetu waliotangulia mbele ya haki, alafu tutasoma alamtara moja kwa ajili ya wazazi wetu waliokuwa hai. Kwanza tusome ikhlasi moja kwa ajili ya wazazi wetu waliotangulia mbele za haki. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ya Rabbi, Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala, wajalie wazazi wetu waliotangulia mbele za haki. Ya Rabbi, yafanye makaburi yao kuwa ni miongoni mwa viwanja katika viwanja vya peponi. Ya Rabbi, yapanue makaburi yao ya Rabbi, na waondole adhabu katika makaburi yao. Wazazi waliokufa na madhambi ya Rabbi, tunakuomba uwasamehe kwa sababu hawana uwezo wa kurudi na kufanya istighfari. Tunakuomba Mola wetu uliojaa hikma na busara na mwenye kusamehe madhambi yanayowezekana yasiyowezekana. Tunakuomba hili ya Rabbi, baada ya kumaliza kuswali swala yako ya siku ya Ijumaa, na tumebaki hapa kwa ajili ya kuzungumza maneno yako. Waswali lahumma ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam, walhamdulillah. Alam tara moja. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, alam naj'al kaidahum fi tadhlil wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bi hijaratin min sijil faj'alahum kasfun ma'kul. Ya Rabbi, wajalie wazazi wetu waliokuwa hai. Ya Rabbi, wape umri, wape busara, wajalie mambo mema ya Rabbi. Ya Rabbi, tunaomba tupate radhi za wazazi wetu waliokuwa hai. Tunaomba ya Rabbi wajalie wazazi wetu ya Rabbi waliokuwa hai, wenye kufanya biashara.
Hii ni Mtoro TV.